Vipi?
Poa poa.
Pole na hongera pia.
Asante asante.
Ile moment wewe ya kufunga magoli matatu kwenye mechi hii ambayo ni muhimu, mechi ya fainali, wewe kwanza ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri kwa sababu tangu mwanzoni mwa mchezo malengo yangu ilikuwa ni kufunga, na tangu mwanzoni mwa mashindano malengo yangu ilikuwa ni kufunga tu niweze kuchukua mfungaji bora wa mashindano.
Unajisikiaje kuwa top scorer wa FA ukitimiza magoli 9 na leo umefunga hat-trick?
Najisikia vizuri kwa sababu kile ambacho nilikuwa nakiomba kwa Mwenyezi Mungu kimeweza kutimia. Kwa hiyo kila siku nilikuwa najiandaa niweze kuwa mfungaji bora na Mungu amejalia, namshukuru Mungu.
Kwenye mchezo mlikuwa mnafunga na mnakuja mnarejeshiwa na Yanga, mnafunga mnarejeshiwa na Yanga, na mwisho wa siku ikawa lazima kwenda hatua ya mikwaju ya penalty. Bahati haikuwa kwenu, imekwenda kwa Young Africans Sports Club. Hii kwenu mnahisi kwamba mlifanya makosa wapi?
Mimi nafikiri ni makosa tu madogo madogo ya mchezo. Kwanza pia niweze kuwapongeza Yanga kwa kuchukua ubingwa, lakini kwa upande wetu mimi naweza pia niwapongeze wachezaji wenzangu kwa kupambana. Kila mtu aliona mchezo ulivyokuwa mgumu na kila mtu alikuwa anahitaji kuchukua ubingwa, kwa hiyo ugumu wa mchezo ulikuwa hapo na pressure pia, kwa sababu hii ni finali, kila mtu alikuwa anataka achukue ubingwa. Yaani mimi nafikiri ni hivyo.
Umefunga magoli matatu, lipi unalipa goli bora kwa siku hii ya leo?
Mi kwangu yote ni mazuri kwangu, yote kwangu ni bora. Ndio.
Uliwezaje ile moment ya kucheza pale na Djigui Diarra ambaye ni kipa toka amefika Tanzania hajawahi kufungwa magoli mawili, lakini wewe leo umeziona nyavu zake mara tatu?
Kitu mimi nachoamini, tunaamini tu kile ninachokifanya na naamini kile ambacho mwenyewe nakitegemea kukifanya. Kwa hiyo mimi nilikuwa nategemea kufunga. Haijalishi nifunge ngapi, lakini mawazo yangu mimi ilikuwa ni kufunga na haijalishi golini kuna nani. Kwa hiyo namshukuru Mungu kweli nimeweza kufunga.
Na wapinzani ulionaje?
Hawa wapinzani wako vizuri, wana timu nzuri na Mungu kajalia wameweza kuchukua ubingwa na nawapa hongera.
Sasa tuje katika wewe mwenyewe Abdul, malengo yako haswa ndani ya klabu ya Coastal Union yakoje?
Malengo yangu siwezi kuyazungumzia kwa sasa kwa sababu mpira mimi ni kazi yangu. Kwa hiyo matarajio yangu timu yote ambayo itahitaji huduma yangu na mimi nipo tayari.
Ni miongoni mwa wachezaji ambao mnazungumzwa sasa hivi, kuna timu kubwa zinahitaji haswa hizi Kulwa na Doto kwa maana ya Simba na Yanga, ukacheze Kariakoo Derby huko. Kwa mfano sasa Simba Yanga nakuhitaji, wewe utaangukia wapi? Tunajua Simba ulishapita
Ya Simba nilishawahi kupita, lakini mi siwezi kuzungumzia labda naweza nikaenda Simba au nikaenda Yanga kwa sababu mpira ni kazi yangu. Na nacheza mpira kutokana na maslahi niweze kupata kile ambacho nastahili. Kwa hiyo mimi ninachoangalia tu ni maelewano baina ya timu yote ambayo inanihitaji.
na hakuna mazungumzo yoyote kwa hivyo vilabu.
Mazungumzo yapo na siwezi kusema ni kwa Simba au kwa Yanga. Mazungumzo yapo na ofa zipo. Kwa hiyo hilo siwezi kuzizungumzia kwa sasa.
Lakini kikubwa zaidi akikuhitaji mtu anatakiwa awe na vigezo gani? Timu hiyo inatakiwa iwe na vigezo gani?
Vigezo tutavizungumzia baina yangu mimi na siwezi kuvizungumzia hapa hadharani.
Tunaweza tukashare na sisi kidogo, bwana anatakiwa iwe hivi na hivi, kwa sababu wachezaji wengi malengo yao ni kucheza Simba na Yanga. Simba tayari ulishacheza, ingawa labda kwa kipindi kile ulikuwa mdogo, sasa hivi umeshakuwa mtu mzima na pengine performance yako imezidi kuongezeka kwa sasa hivi. Unaweza tukashare na mtu akaangalia, nikihitaji Abdul hivi na hivi, japo kutakuwa kuna mazungumzo ya wewe na wao ya ndani zaidi.
Mimi nafikiri kwamba niweze kurudi tu pale pale kwa sababu mimi mpira ni kazi yangu, haijalishi nimepita Simba, kwamba nimepita Simba na tena nirudi Simba. Mimi nachoangalia ni maslahi yangu kwa timu yote ambayo tunaweza kuafikiana maongezi tukaelewana vizuri, naweza nikafanya kazi.
Lakini target zako kubwa wewe ni hapa hapa Tanzania au utoke Tanzania kwa sasa?
Target zangu mimi sio Tanzania kwa sasa.
Uende nchi gani?
Tutaliweka wazi itakapokuwa sawa.
Kwa maana kumbe kuna mazungumzo yanaendelea huko eh?
Ya ofa zipo za ndani ya nchi na nje ya nchi pia. Kwa hiyo kila kitu kitapokuwa sawa mtaweza kufahamu.
Hebu tuzungumzie ligi sasa ya NBC, maana watu Coast ilikuwa kama inakwenda ndivyo sivyo, lakini baadaye mmeweza kuperform vizuri na ligi mpaka inamalizika NBC mko nafasi ya 7. Wewe ligi ulionaje ya msimu huu?
Ligi kiukweli ilikuwa ngumu kutokana na kila timu ilivyojiandaa na pia motisha walizotoa hizo Azam kwamba kila timu ilikuwa inatamani kumaliza nafasi za juu ili iweze kuwa vizuri, lakini Pia niweze kuwashukuru ambao walowekeza katika ligi yetu, ambao wamefanya ligi yetu kuwa bora zaidi kutokana na uwekezaji wao. Yeah.
Hivi kuna mchezaji yeyote ambaye amekupa changamoto kwenye mchezo wa leo na kurudisha kwenye FA finali?
Changamoto zipo kwa uwanjani kwa sababu kama Yanga wana wachezaji wazuri ambao kwenye timu wanasumbua, kuna Faisali, kuna Shua Boy, kuna Aucho, kuna Bangala, wote mimi nafikiri wote hao wazuri pia walikuwa wamesumbua katika mchezo wa leo.
Kikubwa ambacho tukikumbuka kwenye fainali hii ya leo ni kipi?
Kitu ambacho nitakumbuka kwenye fainali ya leo ni ugumu wa mchezo kama ulivyokuwa. Nashinda, wanachomoa, wanaongeza, tunachomoa. Nafika hatua mpaka tumeenda penati. Kwa hiyo naweza kuwapongeza Yanga, pia naweza kuwapongeza wachezaji wenzangu kwa kuwapa watu burudani ile kwa nzuri.
Na kwa ligi kuu ya NBC ambacho huwezi kusahau?
Ligi kuu ya NBC ambacho siwezi kusahau ni upinzani na ugumu wa ligi ambao kwamba kila timu unaokutana nayo huwezi kupata matokeo kirahisi, lazima upambane sana, yani ugumu unakuja hapo.
Na mchezo upi kwako ulikuwa ni mgumu zaidi na wajasho?
Mimi mchezo ambao kwangu ulikuwa mgumu ilikuwa ni mechi ya Mbeya ya Coastal Union na Mbeya City, ambao tulikuwa tunagombania nafasi ya tatu wote. Mtu ambaye alikuwa anashinda alikuwa anasogea kwenye nafasi ya tatu. Na kwa hiyo kwangu ilikuwa ni mgumu sana.
Unazungumza kitu gani sasa na washabiki wa Coastal Union lakini pia wa Abdul Sopu?
Kwanza niweze kuwaomba radhi mashabiki wa Coastal Union, pia niweze kuwapongeza kwa support yao kubwa waliotoka nayo tangu wametoka Tanga mpaka hapa Arusha ili kuja kutusapoti. Lakini mimi naweza kuwashukuru pia, tunaomba radhi kwa hiki ambacho kimetokea leo. Naombea Mungu aendelee kuwa na moyo huu na kuisupport timu.
Asante.
Asante.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.